Vile ametenda Mungu. Team Dem wa Facebook, Team Baby, Team Oga Obinna. Where are you? Mko wapi? Amkeni jamani. Amkeni, mko wapi? Tafadhali guys, kama uko pale na unajua mtu yeyote ni Team Dem wa Facebook, Team Oga Obinna, waambie now it's purely clarified that Dem wa Facebook and Oga Obinna are back together, guys. Ooh. Guys, raha jamani, raha jamani, yani furaha guys, stress zimeisha zote. Nimesikia niko relieved, nikasikia yeye nimeguzwa mahali pengine. Oh my goodness, watu wenye tulipenda hii couple, watu wenye tulipenda weekly show, tafadhali Dem wa Facebook na Oga Obinna, we ask you, tafadhalini, we are so happy for you being back together, but kitu ya kwanza tunaambia we need weekly show. Yani hiyo weekly show irudi tu venye ilikuwa. Oh my goodness guys, nimekuwa nikiona dalili. Na dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Kweli guys, lisemwalo na lipo. Hiyo Kiswahili mnaielewa kweli? Lisemwalo na lipo. Nimekuwa nikiona tu dalili, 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 dalili. Na dalili ya mvua walisema ni mawingu. Nilikuwa naona tu mawingu, naona tu mawingu. Naona Oga Obinna siku hizi amekuwa mtu wa kumuongelelea sana Dem wa Facebook. On the other side, nasikia Dem wa Facebook akimuongelelea Oga Obinna. Na mnajua guys, ile time yenye waliachana, kila mtu alinyamaza. Hakuna mtu aliongea uzuri wa mwingine ama ubaya wa mwingine. Dem wa Facebook alinyamaza ti na Oga Obinna akanyamaza ti. Hata hakuna mtu anajuanga what really happened between Oga Obinna na Dem wa Facebook kutoka kwa vinywa zao. Sisi ndio tulijijazia. Tukasema Oga Obinna aligongewa. Vyenye Dem wa Facebook walienda kule Dubai, hiyo ndio time tulisema Oga Obinna kweli aligongewa na ndio wakaachana na Dem wa Facebook. But guys, hatujawahi sikia kutoka kwa midomo yao. Kutoka waachane, Dem wa Facebook hajawahi address anything about Oga Obinna. Na Oga Obinna na yeye alinyamaza. Kitu yenye tuliona ni mabadiliko ya weekly show. Tukaona amechange channel name na tukaona video zenye zilikuwa za Dem wa Facebook. Watu wenye mnasema ati hizo video zilideletiwa, hizo video najua ziko. Kitu yenye alifanya ni kuzihide, okay? Cause watu walikuwa wanampatia pressure wakimwambia adelete hizo video. Kama hawafanyi tena show na Dem wa Facebook, basi atoe hizo video. I think alizificha. Acha ni tugoje tuone kama zitarudi zote. But mimi ni mtu mwenye niko na YouTube and I understand YouTube very very well. Ukiona mtu anatoa video kwa YouTube, my friend, na ni video iko pale huwa unaani nayo, ujue si mchezo. It's not a joke. Watu wengi huwa hawatoi. Hata maybe mkikosana na mtu ni ile tu unaihide, okay? But maybe mkikuja kuongea msikizane, unaweza zirudisha. So video za Oga Obinna na Dem wa Facebook, guys, I know they are there. But guys, I feel so happy. Yani nimesikia tu stress zangu zote zimeisha at once. Wow. Nikaona it's a new day. It's a new day, guys. Let's rejoice. Ooh. Yani waifurahia, yani waifurahia ukasikia. Guys, mimi nilikuwa naenda kulala, but time yenye nimeona Dem wa Facebook na Oga Obinna kwa show ya Kabugi, nikasema no, I can't sleep. Siwezi lala hii usiku yote. Today it's just to rejoice and be happy and thank God. Mimi hata kama hawatakuwa wapenzi, I don't care, but what I care that they are talking na pia yani they are together, because these people I used to love them. When I see them together, yani nilikuwa nasikia oh my God, it's a pure love, okay? Hao watu walikuwa wanapendana, watu wangu. Hao watu walikuwa wanapendana. Na ndio unaona ile time waliachana, kila mtu alinyamaza. Watu wenye huwa wanapendana wanakuanga hivyo. Lakini wale watu wapendanangi wanakuanga tu ni drama na kuanikana. Maybe mtu mmoja akitaka kitu kutoka kwa mtu mwingine. But Dem wa Facebook hata hakuwa na drama kusema oh channel sijui ilikuwa timu yake ndio ilikuwa inaleta shida, wanasema hizo video zote zitolewe. But Dem wa Facebook hajawahi ongea about that channel. Na channel ilikuwa ya Oga Obinna. Hiyo yote tunajua, cause Dem wa Facebook ile time alienda interview mara ya kwanza kwa Oga Obinna, that's when watu walisema we need Dem wa Facebook, mkuwe mnafanya na yeye show. Na hapo ndio Oga Obinna, cause ndiye alikuwa amemwalika Dem wa Facebook, akaamua amuite Dem wa Facebook na akasema vizuri wamesign, it's a contract, wamesign together. Akasema kuwa hiyo contract yenye walisign together itakuja tu ku expire. But pale walianza ile contract, watu wangu, damu zikaanza kuvurutana.
Damu zikavurutana watu wangu, na hapo ndio unasikianga Bluetooth ili connect. Bluetooth ika connect. Guys, nakwambia maandamano, mnakumbuka time ya maandamano, yani hapo Bluetooth ilikuwa imeconnect kabisa, ilikuwa imeshikana hivi. Wakatupatia show moja kwa wale watu guys, walitupatia show yenye sitawahi sahau. Mimi hata zile movie zenye huwa zinaaktiwa za Nigeria hazijawahi kuwa tamu hivyo. Nakwambia yani Bluetooth ili connect, yani mpaka ikatu affect sisi tukiwa huku chini tunasikia that love ni kama ni yetu. Ile time walikuja ku break up my friend, mimi nilisikia kama ni break up ya karibu na mimi. Yani iliniuma, wai umwana kitu. Yani iliniuma mpaka nikalia machozi. Nikasema kweli shetani huna yani umetuharibia. Cause unajua si demu wa Facebook tu aliharibiwa. Mpaka mtu kama mimi kwanza nilikuwa napenda ile time yenye wako hiyo weekly show. Wakiwa pale weekly show nakwambia my friend, yani wewe ulikuwa tu unaona venye Oga Obinna anacheka akimwangalia demu wa Facebook. Unasema ukweli there is true love. There is true love, but guys, who is God? Who is God? Mmeona hiyo video watu wangu, who is God? Finally. We, Team Baby, sijui mko wapi? Mumeamuka ama bado mmelala? Wake up. Amkeni, it's not time to sleep. It's time to rejoice and thank God. Tumwambie Mungu asante. Guys, acheni niwaambie, na ndio nimewaambia ukiona mawingu ujue mvua iko karibu. Mimi nikaona kikombe. Juzi nikaona demu wa Facebook ako na kikombe yenye iko na picha ya Oga Obinna. Nikajiuliza hii video mbona sikuiona hapo awali? Mimi sikuona hiyo video, kuongea ukweli. Sikuionanga. Na hiyo kitu ikanisumbua sana. Nimeona demu wa Facebook akiwa na ikiwa na picha yake, kikombe ikiwa na picha yake ya demu wa Facebook, na demu wa Facebook ndio alikuwa nayo. But this time round nilimuona demu wa Facebook akiwa na kikombe yenye iko na picha ya Oga Obinna. Naye mtu mwingine pale mwenye hakuwa anajionyeshana, ni mkono tu ilikuwa inaonekana, lakini ilikuwa inaonekana ni kama mkono ya Oga Obinna na picha ya demu wa Facebook. Nikasema hizi video mbona sikuziona, niliona jana. Nikasema mbona hizi video sikuwa nimeziona hapo awali. Kumbe tulikuwa tuna, it's been prepared mind, mentality. Yani tusikuje kukufa na ile inaitangwa aje ile ya kustuka, atu ukiona kitu tu hivi unastuka at once unakufa. Inaitangwa aje? Inaitangwa ni stroke kama ni nini? Inaitangwa ni heart attack. Nakwambia my friend, yani walikuwa wanatuandaa hiyo heart attack isitushike. And I'm so happy by the way walituandaa hivyo, cause mimi ningeshikwa na heart attack watu wangu. Heart attack ingenishika. Kama saa hizi mimi nilikuwa na usingizi, hata sijui usingizi yenyewe imeenda wapi. Nakwambia nilikuwa na usingizi nikiwa jikoni, nilikuwa napika nikisinzia. Nilikuwa napika hivi, yani waipika kama umefunga macho. But venye nimekaa chini nikakula, nikamalizia, nikafunga milango na kila kitu, nikasema sasa acha nizime simu. Ukienda kuzima naona notification at demu wa Facebook with Oga Obinna. Guy, Mungu wangu, kwenda kuangalia. Ndio huyo Oga Obinna amemuinua demu wa Facebook. Acha kule kwa ile show ya Kabugi. Goja guys. Unajua hiyo show ya Kabugi hata saizi watu hata hawakumbuki Kabugi. Ile show imekuwa ni ya demu wa Facebook na Oga Obinna. Goja watu wapige duru. Jamani si watu wamefurahia. Yaani watu wamepiga duru, yani ile furaha yenye iko huko ni furaha yenye haina kifani watu wangu. Watu wamefurahia. Guys, you know me, I love this couple. Mimi nawapenda sana hawa watu. Guys, na venye watu waliongea mambo mingi, story mingi za jaba ile time waliachana. Hawakuwa in love. Hawa watu walikuwa in love watu wangu. Walikuwa wanapendana. Yaani wao watu walikuwa wameshikana hivi, Bluetooth ilikuwa imeshika kabisa, ilikuwa imeconnect kabisa. Lakini shetani akawaingililia. Lakini I think ni ile time demu wa Facebook alikuwa Dubai. I think ni hiyo time. I think shetani alipita hiyo time. Alafu venye alitoka Dubai, si ndio ile birthday party yake ika happen. Ikasemekana kuwa kuna jamaa alimfanyia ile birthday party. Na huyo jamaa nasikianga alitoa sijui milioni 3 ile birthday party ya demu wa Facebook. Alikuwa anaitwa Omar. Alikuwa anaitwa Omar. Kitu kama hiyo. Sasa huyo mwanaume inasemekananga kama si anaitwa kama si this guy huyu Mkikuyu mwenye anashidanga na yeye Mauno, Swings Mauno. Kama si Swings Mauno ni huyo Omar. Hao wawili mmoja wao ndio aligoga demu wa Facebook. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. We, mimi I'm happy. Acha sasa tuache na stories zenye ziliisha. Mambo yenye iliisha acheni tuachane nao. Nao acheni tu focus sasa.
Saizi Oga Obinna, tafadhali, we need to see you in weekly show na Dem wa Facebook. Kwanza Oga Obinna tunataka, unajua sasa sisi ndio kusema tunataka muapologize, mfanye inaitwa kuapologize, mbele ya kamera, umwambie Dem wa Facebook, you know what, I used to love you, let's leave what happened behind, let's focus, okay, on future. Hiyo ndio tunataka watu wangu. Weekly show ianze na hiyo mambo ya kufocus na vyenye wali break up and whatever, hata wasituambie nini hizo stories zenye zili happen, but ile togetherness, we want to see them together. We want to hear what they used to feel. Hiyo kwanza ya kufeel, because kama mimi mwenyewe nilikuwa na feel uchungu hivyo, wao walikuwa na feel aje? Mimi mwenyewe nilikuwa na feel uchungu sana nikimwona Dem wa Facebook sijui wakidansi huko na swing mauno, ilhali wangekuwa na Oga Obinna. Nikimwona Dem wa Facebook amekaa mtoto wa wenyewe anakaa kona stress, ako depressed. Guys, hiyo kitu ilikuwa inaniuma. Na venye nilikuwa nimeona hiyo couple, yani ilikuwa couple ya nguvu sana. Yani nilikuwa nimeipitisha. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Anyway guys, me I'm so happy for them and I wish them all the best, cause hao watu walipendana. Na walipendana kwa macho yetu. Yani mpaka ile time wali break up, yani unasikia ni kama wewe uko hiyo break up ni kama ni yako. Anyway, I'm so happy for them. Guys, where hii news imekupata wapi and what do you have to say about Dem wa Facebook na Oga Obinna? What do you have to say? Are you happy wherever you are to see them together? After I think ni how many months? Ni 4 months ama ni 3? After 3 months from December, imagine, until today. Ndio sasa tumewaona pamoja. Oh my goodness. Oh my God, I feel so emotional. I'm so emotional, guys. I feel nasikia kulia. Anyway, guys, let's pray for them. I really love them together and I wish them all the best, and I would want, mi kitu yenye ningetaka kuwaona sana ni wakiwa in a show together, ile venye walikuwa wanaenda out together. I would like to see them in Dubai this time round. Guys, kama ningekuwa na pesa, I wish ningekuwa niko na mado. Kama ningekuwa watu wenye wanakuanga na pesa ama niko na kampuni yangu ya traveling, au watu ningewalipia waende Dubai. Waende huko wakiwa wawili, wakule raha, wafurahie maisha. Warudi sasa watupatie weekly show. But sina kitu watu wangu, sina kitu, maskini hoheha. I wish ningekuwa na pesa. Yani I wish hata mimi singeenda, hata mimi ningekaa tu hapa Kenya. Hata kama mimi sija travel, mimi ningewalipia haki. Waende tu watulie kwanza, na wapeane pole. 'Cause guys, kama mimi nilikuwa nasikia hiyo uchungu, wao wenyewe walikuwa nasikia aje? Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, bye bye and I love you so much. See you in the next video. Share this video, like and comment. Guys, I'm so happy for them on Facebook and Oga Obinna. Nawapenda guys. Bye bye, take care.